Kocha wa timu ya Tusker FC Francis Kimanzi amedokeza kwamba vijana wake wako mbioni kutafuta ushindi wa ligi kuu ya humu nchini KPL licha ya wao kuwa katika nafasi ya tatu kati ya mechi 25. Wikendi hii Tusker itachuana na Mathare United. Victor Ogalle na maelezo zaidi.
Francis Kimanzi alipojiunga na Tusker mwishoni mwa msimu jana baada ya kupigwa kalamu kwa kocha wa sasa wa timu ya Ulinzi Stars Robert Matano. Maafisa wa klabu hicho walikuwa na azma ya kutoa ligi kuu msimu huu, na kwa mujibu wa kocha Kimanzi, ndoto hiyo iko karibu kutimia.
We were number 5 with 42 points. So this time we are already chasing number 1 with 42 points. So that means we have won more matches that we did, but we have also dropped a lot of points. When you draw, sometimes psychologically it looks it's okay, but it's 2 points dropped. So we cannot afford to drop any more points.
Kwa sasa timu ya Tusker FC ipo katika nafasi ya tatu na alama 42, na wikendi hii watachuana na timu ya Mathare United ambao wapo katika nafasi ya saba na alama 33.
Tusker ni timu nzuri, ni timu kubwa, kwa hivyo wachezaji wanakuja hapa ni wale wachezaji kabisa. Kwa hizo timu ndogo wameonyesha ni wachezaji bora kuliko wenzao, ndio wanapata nafasi ya kuja timu kama Tusker.
Baada ya kuchuana na Mathare United, Tusker itasalia na mechi nne dhidi ya Muhoroni Youth, KRA, Thika United na Sofapaka kwenye mechi yao ya mwisho ya ligi kuu.
Kila game inaangaliwa tofauti, so tuangalie kwanza ya Jumamosi, alafu tuangalie hizo game zingine vile zinakuja.
Siku ya Jumamosi, City Stars itamenyana na Gor Mahia, Muhoroni Youth itifua kivumbi dhidi ya KRA, Western Stima itacheza na KCB. Victor Ogalle, KTN Michezo.